Habarini za mchana, kwa majina naitwa Sambala Saidi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba. Kwa siku mbili, jana na leo, tulikuwa na mkutano mkuu wa ALAT mkoa wa Dodoma ambao safari tumeufanya katika halmashauri yetu ya Chemba. Sisi wilaya ya Chemba tulikuwa kama wenyeji, tulikuwa na halmashauri zote 8 za mkoa wa Dodoma zikihusisha madiwani na wabunge na wakurugenzi. Mkutano wetu ulikuwa vizuri, tuliwapokea wageni wetu, wamepita kwenye miradi yetu, wameona, na leo tumefanya mkutano wa majumuisho. Kikubwa hasa wamejifunza baadhi ya vitu, wameona changamoto zetu, lakini zaidi pia wamesifu namna Chemba tulivyo teamwork katika usimamizi wa fedha za umma na sasa ubora wa miradi walioiona, vile vile pamoja na thamani ya fedha za Mheshimiwa Rais ambao wameziona. Na kama haitoshi pia wametoa ushauri na maelekezo, tumeyapokea na tutayafanyia kazi ili katika miradi mingine ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha tuje tufanye vizuri. Kwa mfano sasa hivi tuna miradi ya karibia bilioni 5 na point. Tuna mradi wa shule maalum ya mkoa ya wavulana ambayo inajengwa pembezoni mwa chuo cha VETA, shule ambayo ina thamani ya bilioni 4.1, ambazo zote hizo ni fedha ametoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wananchi wa Chemba na mkoa wa Dodoma. Lakini tuna ujenzi wa shule mbili za SEQUIP, kila shule ina gharimu milioni 540, tayari zipo katika kata mbili za Kinyamshindo na Kidoka, na zenyewe pia vile vile ni sehemu ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametoa kwa wilaya yetu ya Chemba. Bado tuna miradi mingine ya boost katika shule mbalimbali, tuna vituo vya kutolea huduma za afya na zenyewe ujenzi unaendelea. Tuna miradi ya usafi wa mazingira kupitia programu ya SWASH ambayo zimejengwa vyoo maalum katika shule za msingi pamoja na zahanati zetu ama vituo vya kutolea huduma. Hii yote inadhihirisha namna gani Mheshimiwa Rais ameamua kuwa karibu na wananchi wa Chemba, na wageni wamekuja kuona na wameridhika na wametupa ushauri na maelekezo. Na sisi kama viongozi tunachoahidi ni kuendelea kusimamia vizuri ili wananchi waone thamani ya fedha zao ambazo Rais amewaletea katika miradi. Na kama haitoshi vile vile ni kumsemea Mheshimiwa Rais na kuwapa elimu wananchi, lakini kikubwa zaidi ni kuhamasisha wananchi wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na daftari maalum la mkazi kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tutaufanya mwaka huu mwezi wa 11 pamoja na uchaguzi mkuu mwakani, ili kuendelea kunadi sera nzuri za Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ameleta fedha nyingi. Karibuni Chemba wageni.